The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Gamboshi, kijiji ambacho kiliaminika ni kijiji cha wachawi. Baada ya yote hayo kutokea, kuna matukio mengi sana ambayo yalitosha kuwaaminisha watu kuwa Gamboshi ni kijiji cha wachawi. Tukio la kwanza linaanzia hapa. Michezo ya kushindana uchawi au miujiza zaidi, yaani nani ni mkali wa miujiza ya kutisha. Ona sasa wanakijiji wanakuja kutizama jinsi gani mchawi anavyotengeneza radi na mvua. Na ingalia kuwa upande mmoja jua linaowaka, upande mmoja wanaweza kutokea siafu au vyura. Hii iliwafanya watazamaji kufurahi na kuburudika sana na kuvutiwa na mchezo huo. Wao walikuwa hawana zile habari za kwenda kucheza mechi au kutizama mechi fulani au kijiji fulani na fulani wanacheza mechi. Hawakujua kabisa swala hilo. Walienjoy maonyesho ya mchezo huo maarufu ambao kwa kwao ulijulikana kama Mbina. Miaka ya 1960 mpaka miaka ya 1970 kulikuwa na ushindani mpaka uhasimu kati ya familia mbili tofauti, familia ya Mwanamabula na Mwanakyulu. Unaambiwa familia hii ilishindana kiuchawi kweli kweli. Walikuwa wanafanya uchawi na miujiza hadharani na wanagamboshi wanafurahi kweli kweli. Na hii ilikuwa ni utamaduni bwana. Kumbe kila mwaka jamii hii ambayo ni jamii Wagika na Wagulu, hivyo Mbina ilikuwa haichezwi na watu wa aina moja, na wale wachawi maarufu waliokuwa na wafuasi wao waliwaalika na kina mama kutoka katika vijiji vya jirani ili waje wawasaidie. Kama ingekuwa ni mpira wa miguu, hii tungeita ni usajili wa dirisha dogo. Sasa hii ilikuwa hivi, yani wale watu walioalikwa kutoka katika kijiji tofauti ndio walikuwa wachawi zaidi, na uchawi waliofanya ulikuwa ni uchawi wa kutisha sana. Sifa zikawa wanapata wenyeji wa kijiji kile, yani wanakijiji cha Gamboshi. Ikaaminika ndio kijiji cha kichawi zaidi. Mfano mzuri ni kama Simba au Yanga inasajili mchezaji kutoka Uganda, alafu wale wachezaji wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo sifa itabaki Tanzania kuwa tuna kikosi bora zaidi. Sasa kutokana na ushirikina wa wale wakina mama pamoja na kuonesha michezo ya kushindania dawa, wajulikana kila kona kwa maajabu ya siku za Mbina na masimulizi kuliko uhalisia wenyewe. Hata nyimbo walizokuwa wanaimba kina mama hao zilikuwa zikichangia kueneza masimulizi ya ushirikina kutokana na nyimbo hizo walizokuwa wanatunga. Hii iliamsha hari na kufanya kijiji hicho kutengwa sababu ya simulizi hizo. Sasa mimi kwa kuwatetea najaribu kusema kuwa wanagamboshi hawakuwa wachawi, labda wale wanavijiji wa jirani ndio walikuwa wachawi zaidi. Vipi kuhusu matambiko walikuwa wakiyafanya katika mto ule wa Ninje ambapo lipo kaburi la Gamboshi? Yote kwa yote, kuna uvumi kuwa Gamboshi nyakati za usiku kilikuwa ni kijiji ambacho unaweza ukitizama, unaweza ukahisi ni kama Marekani, New York au kule London, Uingereza. Hizi ni hekaya. Juu ya zote wanasema kuwa hii ilikuwa lengo lao ni kuwachanganya maadui. Pia wakati mwingine kijiji hichi kilikuwa kinapotea machoni mwa watu wanaokuja kukitazama, unaweza kuona kabisa hakipo, kimepotea machoni mwa watu. Kinachoniacha njia panda zaidi ni pale ambapo wenyeji wanapoulizwa kuhusu uchawi jijini hapo. Wengine wanakiri watu wasemayo, lakini wengine wanakataa kabisa wao kuwa sio wachawi. Kuna maneno ambayo mpaka leo yananiumiza nafsi na kuwa na huruma kuhusu kijiji hicho. Ilishawahi kusikika sauti ya wanakijiji wakilalamika kwa aliyekuwa rais wa kipindi hicho, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tunakuomba utusafishe mheshimiwa, sisi sio wachawi. Wakati huo vijiji vingine vikipatwa na neema na baraka kutoka kwa serikali, mbio za mwenge kila kijiji, lakini kijiji hicho hakikuwahi kupata yote, hata kiongozi wa serikali tu kuja kuwasalimu. Hii yote ikapelekea kusorota kwa uchumi katika kijiji hicho. Yaani kijiji hicho kiliendelea kuchafuliwa kila kona ya dunia.
Mambo yakawa hovyo, watu waliogopa kabisa kukisogelea kijiji hicho na hata hawakusogea kabisa. Wanakijiji wa kijiji hicho wakawa wanyonge na wapweke kabisa. Kumbe na watu wa kijiji hicho wengine nao walikuwa tayari wanamjua Mungu na vizazi vyao pia vilikuwa tayari vinamjua Mungu, ila wao wakazibeba hatia za akina Mwana Mabula na wenzake. Wanakijiji walitumia nguvu nyingi sana kujisafisha, lakini wapi. Basi wangekuja wageni alafu tuwaoneshe upole na ukarimu wetu, ili wakitoka hapa wakasimulie dunia kuwa hatupo kama tulivyo, lakini wapi. Walishia kuwa majirani zetu ambao ndio walikuwa magwiji wa uchawi. Basi vingekuja vyombo vya habari waone tu tulivyo, wapige picha waone kuwa tunajitegemea, lakini bado tunahitaji msaada wa serikali. Serikali itangazie dunia kuwa sisi ni wapole, wacha Mungu na watiifu na wakarimu. Lakini Julai 27 mwaka 2016 ulikuwa mwaka wa mabadiliko kwa kijiji hicho ambacho kilikuwa kimeshasahaulika kabisa. Alifika askofu wa kanisa Katoliki kigango cha Gambo, Mwasham Sangu. Ikawa furaha na shangwe kwa kijiji hicho. Wanagambushi walisubiri huduma ya kiroho kwa miaka mingi. Waliona neema kwao. Wengi walimshika mkono, wengine walimshika pindo la vazi aliyokuwa amevaa, wengine walilia machozi kabisa. Baada ya kupata ugeni huo wa kipekee, walifurahi sana, ikawa ni faraja kwao, wakapata tulizo ya nafsi. Oh, kumbe tayari Gamboshi walikuwa wanamjua Mungu kitambo, na tayari walikuwa shajuta dhambi zao. Walijuta waliokuwa wameyatenda, walijuta waliokuwa wameyatenda mababu zao. Pengine hata Mungu alishawasamehe, lakini ikabaki hukumu ya wanadamu juu yao. Kumbe tayari walishakuwa na kigango chao. Nani angefikisha ujumbe kwa dunia kuwa tayari wanajitegemea? Nani angefikisha ujumbe kwa dunia kuwa tayari wanamwamini Mungu? Nani angefikisha ujumbe kwa dunia kuwa Gamboshi imebadilika? Au yote kusahaulika na dunia ilikuwa ni mipango ya Mungu? Funzo hapa, tufanye mambo mema kwa ajili yetu na kizazi chetu. Ona sasa wanakijiji wa kijiji cha Gamboshi, makosa waliofanya wazee wao yaliwafanya wao kuweza kutumikia kifungo hichi cha tuhuma ambazo pengine zilikuwa haziwahusu kama wengi wanavyodhani. Naam, hii ni The Gallery ya QTV na mimi ni Steven Kamil. Asante.